Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia maumivu ya miguu kwa wajawazito. Sa katika semista ya tatu au kipindi cha miezi mitatu ya mwisho, wamama wajawazito wanaweza kupata maumivu kadha wa kadha ya miguu, maeneo ya misuli, kitaalamu tunasema varicose vein. Wanapata shida tunasema varicose vein, kwamba misuli yao inaweza ikatight ikabana sana na miguu yao ikauma au kuwaka moto. Sasa hii tusemi kama ni dalili moja mbaya, ni dalili moja ya kawaida ambayo inaweza ikawapata wanawake, na kawaida vyanzo huwa vinakuwepo ni kama almost vyanzo viwili mpaka vitatu. Chanzo cha kwanza huwa tunasema upungufu wa magnesium. Magnesium ni madini yanayopatikana kwenye viazi mviringo, lakini pia kwenye korosho, lakini pia magnesium inapatikana kwenye almond. Almond sijui niseme kwa nini kwa Kiswahili, lakini ni aina ya karanga poli ambazo zinapatikana. Nafikiri unaweza ukagoogle tu hapo ukaona ukaandika almond, nafikiri ukapata hapo. Kwa Kiswahili chake sijajua vizuri, siwezi kupata Kiswahili kizuri cha kuweza kusema almond ni nini. Lakini korosho nafikiri kila mtu anaelewa, lakini pia viazi mviringo kila mtu anayenisikiliza anaelewa. Hivi vinakuwa vina wingi wa magnesium na vinaweza kusababisha magnesium ikiwepo nyingi ikasababisha maumivu ya misuli au varicose vein kwa mjamzito asiweze kuzipata. Lakini kama akikosa virutubisho au madini haya ya magnesium anaweza kupata varicose vein, yani maumivu ya misuli pamoja na miguu kwa ujumla. Inaweza ikawaka moto na inaweza ikauma pia. Kwa hiyo mjamzito anayepata maumivu ya miguu au miguu inauma, lakini pia anapata kuwaka moto na kadhalika, katika semista tatu anaweza kutumia viazi mviringo kwa sana, lakini pia anaweza kutumia korosho kwa sana na hizo almond. Lakini pia kuna upungufu wa madini ya vitamini B9, yani ya folate, ambayo hii mara nyingi ni vitamini inapatikana kwenye mboga za majani, green vegetable. Green vegetable ni mboga za majani za rangi ya kijani. Hizi zinaweza kusababisha madini haya yakipungua, kama mtu mjamzito azitumia anaweza kupungukiwa madini hayo na no, vitamini B hiyo. Vitamini B hiyo ikipungua inaweza ikampelekea mwanamke kupata maumivu ya miguu au maumivu hayo tunasema varicose vein, au maumivu ya kwenye nyama za miguu na misuli kukaza na kadhalika. Lakini pia upungufu wa maji, kwa sababu maji mengi yanatumika kwa mjamzito sasa. Kwa hiyo upungufu wa maji tunaweza tukasema kama ni sababu nyingine inaweza kupelekea mwanamke kupata maumivu ya miguu au hizo varicose vein, kwa sababu maji yanatumika sana na kukojoa kila wakati, kwa sababu ya miparanganyiko ya homoni ya gonadotropin inapopanda basi inakuwa diluted, kwa inatakiwa mtu mjamzito akojoe sana. Anapokojoa kila wakati maji yakipungua anaweza akapata hiyo. Kwa hiyo lazima hakikisha anakunywa maji ya kutosha. Na maji ya kutosha kwa mjamzito hatumshauri kwamba achukue maji aweke sukari. Tunasema achukue maji, anywe maji yakiwa hivyo hivyo. Maji ya kunywa yaliyo safi na salama yaliyochemshwa, basi anywe hivyo hivyo pasipo kuongeza kitu chochote. Lakini pia apate muda wa kutosha wa kupumzika. Hali hiyo atakapokuwa ameiona mjamzito, basi aanze kupata muda wa kutosha wa kupumzika. Ahakikishe apati jasho, achoki sana wala kupata jasho, kwa sababu kutoka jasho sana na kuchoka sana kunaweza kupelekea muscle cramp, maumivu ya misuli na misuli kukaza, na hivyo kupelekea mtu kuweza kupata changamoto za maumivu na wakati mwingine kushindwa kuweza kutembea kabisa. Kwa hiyo vitu hivi hakikisha unazingatia: kunywa maji ya kutosha, kula mboga za majani kama vile spinach na kadhalika, lakini pia kula korosho, lakini pia utatumia pia viazi mviringo na utatumia almond. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nilitaka kuasa leo wanawake, maana napata messages nyingi za wanawake ambao wanapatana na changamoto za maumivu ya miguu katika kipindi cha tatu, na nimeona leo nilielezee kwa dakika walau chache 2, 3, 4 kwa ajili ya kuhakikisha tunawaweka sawa wajawazito hawa. Kama una swali endelea kuuliza. Sisi ni Shekemu Health Clinic, mimi ni Dr. Frank Lugayi, mtaalamu wa magonjwa ya wanawake na watoto. Tunakupenda, tukutane katika kipindi kingine au katika session nyingine ya maswali na majibu. Asante, Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.